Ombi la kijana Jackson Clement, mwanafunzi wa kidato cha nne aliyenusurika kifo kwenye ajali ya ghorofa Kariakoo, limesikika baada ya Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA kumhakikishia hatapoteza haki yake. Clement ni miongoni mwa manusura wa ajali ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa 4 Kariakoo, jiji la Dar es Salaam, ililosababisha vifo vya watu 16 na majeruhi zaidi ya 86 na uharibifu mali za mamilioni ya shilingi Novemba 16, 2024. Jana Jumanne, Novemba 19, 2024, Clement ambaye ni mwanafunzi wa sekondari ya Chalambe alisimulia kisa chake kuwa huwa anakwenda kumsaidia shemeji yake siku za mwisho wa wiki na kuwa siku anakutwa na mkasa huo alikwishafanya mitihani 7 ya kuhitimu kidato cha 4. Biology mmoja bado practical. Nilikuwa na ombi kwa mwalimu wangu atafute namna yote ili nisaidiwe niweze kufanya mtihani, alisema Clement akiwa katika taasisi ya tiba ya mifupa na ubongo Muhimbili Moi anakoendelea na matibabu. Mitihani ya kidato cha 4 ilianza Novemba 11 na itamalizika Novemba 29, 2024. Leo Jumatano Novemba 20, 2024, Mwananchi ilimtafuta katibu mtendaji wa NECTA Dr. Saidi Ali Mohamed kufahamu hatima ya maombi ya Clement na kuwajibiwa kuwa mwanafunzi huyo hatapoteza haki yake ya kumaliza mtihani wake wa mwisho. Dr. Mohamed anasema baraza litatumia kanuni zake katika kushughulikia suala hilo na mwanafunzi huyo hatapoteza haki yake ya mtihani. Amesema jana Jumanne alimtembelea mwanafunzi huyo kumjulia hali na kumhakikishia atapata haki hiyo ya kufanya mtihani huo uliobaki. Ni mwanafunzi ambaye alikuwa na juhudi. Ajali imetokea na yeye ikamkuta, lakini baraza litampa haki yake kadri inavyostahili. Baraza lina taratibu zake, litaandaa taarifa zake na kuchukua hatua stahiki, lakini niseme tu tumefarijika kuona katika mitihani yake ya wiki ya kwanza ameweza kufanya yote, na alikuwa anatarajiwa kufanya mitihani ya practical biology 2B tarehe 21, amesema Mohamed. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza kutokea pale kwenye baraza la mitihani NECTA nchini Tanzania. Mimi naitwa Ezekiel Mtegere, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.